Wengi wanazungumza kwamba Marioo ameingia sehemu sio kabisa, atapukutika na kwenye muziki ndio kuisha habari yake.
Nafikiri kuna watu hata ile tukio lenyewe lilivyopendeza na kitu kama hicho, kuna watu hawakutamani litokee.
We.
Ndio hao wenye chuki, wivu na roho mbaya. Na mtu ukimiliki chuki, wivu na roho mbaya, mwisho wa siku lazima uwe mchawi. Na ndio maana wao kazi yao ni kupachika mimba na kuingia mitini. Kazi yao kupachika mimba na kuingia mitini. Ndio maana mwanamke mwenye akili hawezi kutembea na vijana wa Bongo Flava wa sasa hivi, kwa sababu sana sana utapachikwa mimba basi, sio kuolewa. Hawa bado hawana fikra za kuoa, sababu bado wanahangaika na dunia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mimi sijaalikwa wala sijai kuhudhuria baby shower.
Hawajakualika vijana hawa?
Mimi kwanza hata unaweza ukanialika nisije. Unaweza ukawa na birthday yako ukanialika nisije. Unaweza ukanialika mimi, huo ulimwengu wa masherehe sherehe huwaga sipo. Shanaelewa. Naweza nikakuchangia tu usinione kama nipo. Mimi nahudhuria misiba, ugonjwa kama umelazwa naweza nikaja hospitali, lakini masherehe sherehe haya sio itikadi zangu. So P-Funk ni mwanangu, ni producer wangu, is my brother. Kajala ni mwanangu miaka yote. So hiyo baby shower, sijui baby shower sijahudhuria. Kwa hiyo kama unasema alikuwepo P-Funk, ni taarifa nzuri kwangu kwa sababu ni wazazi wa Paula kawakutanisha, na pia Paula kapitia hapa na hapa na hapa mpaka akajikuta yuko kwao. Shanaelewa, mpaka akajikuta yupo na Marioo. Maana yake Marioo kaonyesha ukubwa. Ni kiumri ni mdogo Marioo, pia kimziki amechanua. Kwa umri wa Marioo kufanya jambo kama hili, ameonyesha kujitambua.
We.
Kwa sababu wasanii wengi kufanya jambo kama hili ni ngumu, kwa sababu bado wana ulimbukeni wa umaarufu. Na ndio maana wao kazi yao ni kupachika mimba na kuingia mitini. Kazi yao kupachika mimba na kuingia mitini. Ndio maana mwanamke mwenye akili hawezi kutembea na vijana wa Bongo Flava wa sasa hivi, kwa sababu sana sana utapachikwa mimba basi, sio kuolewa. Hawa bado hawana fikra za kuoa, sababu bado wanahangaika na dunia. So toka nilivyoona Marioo kaposti na Paula akiwa mjamzito, nikaona dogo yuko serious. So mimi ninachoweza kusema kwenye hili, wana baraka za wazazi wa Paula na Marioo ana baraka za wazazi. Kwa hiyo nafikiri penzi lao lina baraka za pande zote mbili. Kama lina baraka za wazazi pande zote mbili, na Mwenyezi Mungu atakuwa kaweka baraka zake pale. Kwa mimi ninachowatakia tu Marioo asibabaike na umaarufu, ampende mtoto wake pamoja na mama wa mtoto wake. Hicho tu ndio tunachokitaka sisi.
Kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Paula pale mbele ya P-Funk Majani, Kajala alizungumza kwamba mimi na P-Funk, yeye anamuita Po, akasema kwamba mimi na Po tulishablokiana, yani tulishablokiana sehemu zote. Unadhani Kajala yupo sahihi kuzungumza mbele ya umati na mbele ya binti pale, mbele ya baba mkwe kwamba mimi na Majani tulishablokiana kila sehemu?
Paula hawezi kushangaa kwa hiyo kauli ya mama, kwa sababu Paula sio mtoto mdogo. Mtoto ambaye hawezi kujua mama na baba walishaachana, walishagombana, ni mtoto mdogo. Paula anakaa na mama siku zote, haoni simu ya baba. Baba ameoa, P-Funk unajua ana mke na ana watoto.
Yule mwanamke wa P-Funk Majani alitoka pale mbele na akasalimia na wakakumbatiana na Kajala.
Ndio hicho kwamba walishablokiana, mapenzi alishafanya nini? Maana yake sio kauli mbaya kwamba P-Funk anamfatafata au Kajala anamfatafata, no.
Walikumbatiana pale kabisa hagi.
Wewe na wewe unakuwa kama umetoka kijijini bwana. Hagi ni kitu gani? Hagi ni jambo la kawaida bwana.
Walizungumza pale, lakini pia P-Funk Majani Akampa maneno ya busara kwelikweli Marioo kwamba msimlee binti yenu mtarajiwa kwa njia ya mitandao kama tunavyoona mwenendo wa Paula, lakini pia Marioo ni mwanamuziki, kwamba binti yenu mkimpata panapo majaliwa basi mpeni malezi yenye maadili kwa ajili ya maisha yake ya baadaye yawe mazuri, asije kuchukiza watu. Huu usia wa P-Funk Majani uliuonaje?
Hata mimi ningekuwepo ningetoa usia huo huo, kwa sababu mimi nilishawahi kukutana changamoto kama hiyo ya kumpa mtoto wangu umaarufu kabla ya muda wake. Nafikiri nilitakiwa kutompa umaarufu aje utafute mwenyewe. Wile
Kijana wako Wile
nilimwimba, ukiangalia video ya Cheka Kidogo Nione Wako, mwanya yumo ndani mdogo kabisa mwanzoni pale. Kwa hiyo nilimwimba sana mpaka ile nyimbo nimeondoka, mwanangu Wile. Kwa hiyo kila mtu ana Tanzania nzima Wile ni maarufu. Popote napoenda Wile ajambo, Wile ajambo. Sababu ni mimi niliyekuwa namtamka na kumwimba. Yeye hajafanya jambo lolote. Kwa nini kama maarufu? Kwa kauli yangu mimi.
Promote.
Nilimpromote. Shuleni akawa wanafunzi, kwa sababu alikuwa anasoma boarding St. Mary's. Ikifika muda wamepumzika, nyimbo zikiwa zinapigwa kwenye TV, watu shule nzima, Wile, Wile, you are daddy, you are daddy. Bichwa hilo. Mwisho wa siku hamna faida yoyote. Kwa hiyo ndio maana nachukia sana kumpa mtoto wangu umaarufu aje utafute mwenyewe, tena upate umaarufu kwa matendo mema, kwa kazi njema ya kumpendeza mwenyewe. Sababu umaarufu si mpaka uwe jambazi, lile jamaa jambazi, umaarufu kwa kitu chema. Kwa hiyo yeye akaamini kwamba I can do music without daddy, kwa sababu tayari mimi ni maarufu. Ndio ujinga. Ndio maana mlimuona kwenye vyombo vya habari anazunguka ananitukana mimi nimemtelekeza, sijui nimeshindwa kumlipia ada. Ndio maana kumbe kaacha yeye mwenyewe shule form 2, sababu mamaka alimwacha akiwa na miezi miwili. Nikamlea mimi, wasanii wote ni mashahidi na Tanzania ni shahidi. Nimempeleka international school mpaka form 2 ndio akaja kukutana na mamake. Wamelishana ndimu, ndio mamake akamwambia wewe ni maarufu, imba mziki vyako. Karubuniwa, akapiga sana ma interview ya kijinga, mimi namwangalia tu. Sasa yuko kaenda kwa Dully Sykes anaimba mziki. Nyimbo gani anaionayo? Na mimi nishamwambia wewe usiige mziki kwa sababu babako ni mwanamuziki. Wewe una kipaji cha muziki. Mimi nishamchanaga hivyo. Kwa hiyo anaishi maisha. Kwa hiyo hilo jambo la kumpa umaarufu mtoto utotoni, unaweza ukamharibu kiakili, umaarufu ule ukamfanya akawa mtoto mbaya. Ni kuwa makini.
Wasanii mbalimbali walikuwa wanatoka pale mbele wanapendekeza jina la mtoto. Labda Dudubaya ungekuwepo pale, ungetamani mtoto aitwe nani?
Maria, kwa sababu nampenda sana Mama Bikira Maria, mama wa Yesu. Ndio maana hata binti yangu wa kwanza nimpa jina Maria. So Mama Bikira Maria, kwa nini nampenda? Ni kwa sababu ndio mwombezi wangu namba moja kwenye meza ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu, unaumwa akuponye, unamwomba Yesu unaumwa akuponye. Mwenyezi Mungu akupe neema na baraka, maisha yako yawe mazuri. Lakini tunasahau kuna mwombezi ambaye yuko pale, ambaye ni nani? Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria tuombee. Mama Bikira Maria niombee. Shida yangu nina. Kwa hiyo yeye kwa sababu yuko pale na Mwenyezi Mungu anaufikisha ule ujumbe. Ni sawa sawa tu kwenye maisha ya kawaida, unataka kuonana na Mama Samia, kuna watu lazima upitie ndio Mama Samia afanye nini, umfikie.
Wengi wanazungumza kwamba Marioo ameingia sehemu sio kabisa, atapukutika na kwenye muziki ndio kuisha habari yake.
Hao ni watabiri wenye chuki, wivu na roho mbaya. Wengi sana wachawi, mtu yote mwenye chuki, wivu, roho mbaya. Nafikiri kuna watu hata ile tukio lenyewe lilivyopendeza na kitu kama hicho, kuna watu hawakutamani litokee. Ndio hao wenye chuki, wivu na roho mbaya. Na mtu ukimiliki chuki, wivu na roho mbaya, mwisho wa siku lazima uwe mchawi, ni lazima uwe mtumishi wa shetani. Kwa hiyo hao wanaoponda jambo kama hilo ni watu ambao unapokuwa dunia hii unamtakia mabaya mwenzako wakati hakutakii mabaya, wewe siku zote ni mshindwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuadhibu vibaya sana. Kumfanyia mtu ubaya, mtu ambaye hakufanyia ubaya, unapigana na Mwenyezi Mungu. So kwenye jambo la heri kama hili, wewe unaleta maneno ya chuki, wivu, roho mbaya na uchawi, wewe lazima Mwenyezi Mungu akuadhibu. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwa Familia Marioo na Paula wa move on, yaliyopita waachane nayo. Na nimefurahia P-Funk na mke wake walikuwa pale, yaani hicho tu ndio kimenifurahisha.
Wazazi wazaa chema.
Yes. Tumepitia kwenye ujana. Kajala alikuwa kijana kafanya ujana wake, sasa hivi ni bibi. P-Funk kafanya ujana wake, sasa hivi ni mtu mzima. Mimi nishafanya ujana wangu, sasa hivi ni mtu mzima. So hivyo. Kwa hiyo mtu asikalili Dudubaya wa miaka ile, P-Funk wa miaka ile, Kajala wa miaka ile, wako safarini wakafa pamoja, lakini hakuna ndoa ya milele, sababu wewe ujaja duniani kuishi milele, wewe sio milima.
E bwana, huyo ni Konki Master Dudubaya oili chafu huyo, au sio? Tunasema kwamba asante sana kwa madini ambayo Konki Master umetupa kwa siku hii ya leo. Thank you.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.